Maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike hufanyika tarehe 11 mwezi Oktoba ya kila mwaka duniani kote. Siku hii ilianza kuadhimishwa mwaka 2012 kwa lengo la kumwezesha mtoto wa kike kujitambua kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia. Usawa huu ni pamoja na upatikanaji wa elimu, lishe bora, haki ya kisheria, huduma za matibabu na kuondokana na ukandamizwaji, ukatili dhidi ya wanawake na ndoa za utotoni. Maadhimisho haya yanalenga kuleta mafanikio ya watoto wa kike kama kundi muhimu katika kuleta maendeleo endelevu pamoja na ushirikishwaji katika upangaji wa miradi na tafiti mbalimbali ikiwemo ya sayansi na kiteknolojia.
Niwakumbushe kuwa bado mtoto wa kike mwenyewe wanajua la kufanya ili waondokane na adha ya kukosa maendeleo endelevu. Naomba niwatie heshima watoto wa kike kuwa wao ni kitovu cha maendeleo na wanao wajibu wa kushiriki katika shughuli zote za maendeleo ikiwemo masuala ya kisayansi na teknolojia hatua kwa hatua. Hivyo natoa wito kwa watoto wa kike popote pale walipo wajitahidi kusoma kwa bidii na kutambua haki zao ili kujiletea maendeleo endelevu. Ndugu wananchi, pamoja na changamoto zote mnazozipata, bado ninawatoa hofu kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaendelea kuziunga mkono juhudi za watoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Serikali kupitia programu mbalimbali za uwezeshaji imefanikiwa kuweka mazingira wezeshi kwa watoto wa kike kutambua haki zao za msingi, wajibu na kuishi maisha yenye kuzingatia usawa.
Kulindwa dhidi ya ubaguzi, haki za matibabu, kuepushwa na ndoa za utotoni, kuepushwa na mimba za utotoni, unyanyapaa, ukatili wa kijinsia na haki zote nyinginezo. Pia siku hii kuelezea mafanikio ya watoto wa kike na wanawake kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka 2021 inasema kizazi cha dijitali ni kizazi chetu. Asanteni.
Nilikuwa najifunza mambo kwa muda mfupi niliokuwepo hapo, lakini nikawa nafikiria mambo mengi na pia nikaona risala iliyosomwa na mtoto wetu ilivyokuwa inaeleza namna ya kumlinda mtoto na matatizo ambayo yanakumbana kwenye dunia yetu hii ya leo. Lakini nimefurahi zaidi hata huu ujumbe wetu ambao hata kuusema unatushinda sisi Waswahili Swahili, lakini ni ujumbe mzuri kutokana na mazingira ya kizazi chetu cha leo. Mabadiliko ya kidunia, mtoto wa leo akizaliwa anakuwa na maarifa sana. Sasa maarifa haya ni mazuri, lakini pia ni yana madhara. Na pia haya mambo ya mitandao kama aliyosema ndugu yangu pale mzee wa Tehama, nayo ni mazuri, lakini nayo pia yana madhara. Sasa tukitengeneza mazingira ya kuwa karibu na hawa watoto, watoto wa kiume, watoto wa kike, lakini haswa leo ni siku ya mtoto wa kike, tukiwaeleza uzuri wa haya mambo na matokeo ya leo, lakini na madhara yake, tutajenga kizazi chenye uelewa mzuri, lakini na kizazi bora.
Ukimwi una njia tatu. Ukimwi una njia tatu. Kwanza ni kujizuia, kutoshiriki matendo yote ya ngono, njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuwa na mpenzi mmoja. Njia ya tatu ni kutumia kondom. Nyinyi ni watoto wa shule. Njia zote mbili, ya pili na ya tatu, haifai. Njia yenu ni ya ngapi? Ni kuacha mapenzi mpaka wakati ufanyeje? Ufike. Maana nimeona hapa imepigwa nyimbo ya Zuchu ya Sukari Sugar ikawagusa sana. Sasa Sukari Sugar ile inayozungumzwa sio ya kwenu nyinyi. Sukari Sugar ile sio ya kwenu nyinyi. Wakati wenu utafika, mutakula sukari ile mdomoni mpaka kwenye macho. Tumeelewana eh? Sasa hivi mujizuie, mujilinde, mujihifadhi ili muweze kutimiza ndoto zenu za maisha yenu kwa maslahi mapana yenu, kwa maslahi mapana ya familia zenu na kwa maslahi mapana ya nchi yetu na jimbo letu la Tanga. Sawa? Watoto safi.
Watoto wa kike safi. Watoto wangu, baada ya machache niwaambieni, ukimwi unapunguza nguvu kazi ya taifa, na sisi hatutopenda nyinyi muwe miongoni mwa watu mtakaopungua katika nguvu kazi ya taifa. Muna elimu ya kutosha, munafundishwa kuhusu swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna maambukizi ya kwa njia ya transmission ya damu, kuna maambukizi ya kutumia vitu vyenye ncha kali, kuna maambukizi ya ngono isiyo salama. Sasa nyinyi kwenye ngono hamutakiwi kabisa kuingia. Kwenye maambukizi ya damu nadhani tahadhari zote zinachukuliwa na wataalamu wetu. Kwenye maambukizi ya vitu vyenye ncha kali nyinyi mna elimu ya kutosha. Kwa hiyo hakikisheni mnajilinda na janga la. Niwashukuruni sana.